Washukiwa wawili wa wizi wa vifaa vya umeme akiwemo mmoja aliyekuwa
Washukiwa hao Thomas Anasi aliyekuwa akifanya kazi kama fundi wa nyaya katika kampuni ya Kenya Power alikamatwa katika mtaa wa Kayole, huku mfanyibiashara Joseph Kagwi akikamatwa mjini Thika baada ya vifaa vya mamilioni ya pesa zikiwemo nyaya za umeme zilizotarajiwa kutumika katika mradi wa kuweka stima katika eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, kuibiwa kutoka eneo la Kushe. Polisi wanasema kuwa Anasi na Kagwi kwa ushirikiano na maafisa wa Kenya Power walitekeleza wizi huo tarehe 28 mwezi jana. Maafisa wa upelelezi wanasema kuwa magari haya mawili yalihusika katika kusafirisha vifaa hivyo kutoka Wundanyi hadi Nairobi ambako zilifichwa kabla ya kuanza kuuzwa. Polisi wameweza kukamata magari yaliyohusika na kupata baadhi ya vifaa vilivyoibiwa. Wapelelezi wanaamini kuwa Kagwi aliye na uhusiano wa karibu na baadhi ya maafisa wa Kenya Power amekuwa anapokea taarifa kuhusu maeneo ambapo serikali inapanga kuweka umeme na amekuwa akitumia taarifa hiyo kupanga njama za wizi na hivyo basi kuhujumu miradi ya maendeleo. Kukamatwa kwa wawili hao ambao bado wanahojiwa na polisi kuhusiana na wizi wa vifaa vya umeme ni hatua kubwa katika kupambana na visa hivi vilivyopelekea Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku biashara ya vyuma vikuukuu. Uamuzi wa Rais Kenyatta ulifuatia kisa cha kutoweka kwa stima nchini kwa zaidi ya saa 4 mwezi Januari, hali iliyochangiwa na visa vya uharibifu wa vifaa vya umeme. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.